Wapo wafu wanaotembea, na kuna mtu mwingine pumzi imegoma, mkamkosha, mkamtatia sanda, mkamfukia udongo, yule msiseme ni maiti, semeni yule ni mzima. Wahasuna ulaika rafiqa, ni mwisho mzuri sana ikiwa mwanadamu ataupata mwisho huu wa kuwa pamoja na manabiyin, manabii wa Allah, wa kuwa pamoja na maswidiqin, mashuhadai na maswalihin. Ni mwisho mzuri sana. Almaiya hahuna maa alladhina amanu minan nabiyin waswidiqin washuhadai waswalihin. Yani almaiya hapa ni katika sehemu tatu. Ikiwa utaishi katika dunia kwa kumwamini Allah, ukamtii Allah na Mtume Muhammadi, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala, lazima wewe utakuwa miongoni mwa maswidiqina na mashuhada, maana yake na wewe utakuwa shahidi. Na kama tunavyojua katika Uislamu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u inda rabbihim yurzakun. Msitakidi yeyote anayepata madhila katika dini ya Allah akafa katika jambo hilo, huyo ni maiti. Msiseme hivyo. Msitakidi yeyote atakayeuliwa katika dini ya Allah kuwa ni maiti. Yule si maiti, bali ni mzima, anaendelea kuruzukiwa na Allah. Yani ukimsikia mtu anasema anayeuliwa katika dini ya Allah ni maiti, huyu si maiti, walakin la tashurun, nyinyi ndo hamfahamu, lakini Allah anasema yule si maiti. Na msidanganyike mkasema kifo au maiti maana yake kufa. Maiti maana yake siyo kufa, tuelewane vizuri. Maiti maana yake siyo kufa. Yaani ukisikia fulani ni maiti, haijamaanisha amekufa. Almautu bimaana alintiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni mtu kutoka kwenye hali fulani na kuelekea katika hali nyingine, ndio tunasema fulani amekufa. Wafu ni wengi kuliko wazima. Kwa nini? Kwamba inawezekana mtu anatembea barabarani, anasafiri, anaendesha usafiri, kipandwa chochote au gari, anafanya harusi, anafanya sherehe, anakula, anaenda chooni, ni maiti. Anachosubiri huyu kutatiwa sanda akatiwe kaburini. Wapo wafu wanaotembea, wapo wafu wanaotembea, yani mtu ni mfu, kinachosubiri kwake ni atatiwe sanda tukamfukie udongo. Na kuna mtu mwingine pumzi imegoma, mkamkosha, mkamtatia sanda, mkamfukia udongo, yule msiseme ni maiti, semeni yule ni mzima. Kwa nini? Kwa sababu yeyote anayekufa kwa ajili ya Allah anaendelea kuishi, isipokuwa tu amebadili mazingira kutoka katika maisha ya dunia kuelekea katika maisha ya barzakhi. Maisha ya barzakhi ni maisha baada ya mwanadamu kutoka duniani, kabla ya kufika akhera kuna kituo kingine kinaitwa barzakhi. Hapo kuna watu wanaruzukiwa na Allah, hapo kuna watu wanapata dhiki kwa matendo yao machafu walioyafanya wakiwa dunia.